Kusaidia kwenye safari yako ya kwenda kutenda makuu kwa neno la Bwana, mambo ya kukusaidia kwenye safari yako ya kufikia matarajio unayoamini katika hayo Mungu amekuita na kukuweka uyafikie. Na Roho Mtakatifu alinipa mambo manne ambayo kwa sehemu nishakwambia hapa. Jambo la kwanza ni toba. Hii toba sio toba ya kawaida, ni toba inayodai iliyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 inayosema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hii ni toba inayodai mahusiano yaliyoharibika, mahusiano baina yako wewe na Mungu yaliyoharibika. Na huko nyuma tumewahi kusema sana juu ya toba. Na jambo la pili ambalo ndo nitakaa hapo kidogo ni jambo la ibada. Jambo la pili ni ibada. Lakini jambo la tatu ni sadaka, na jambo la nne ni imani katika neno la Mungu, ambayo leo kwenye ibada nilikuwa ninakuambia imani katika kona nyingine, nikikwambia juu ya nguvu ya neno la Mungu. Sasa jioni hii nataka tuangalie juu ya ibada kama nyenzo inayokusaidia kufika kwenye hatima yako ya kumiliki na kutawala. Hatuangalii leo ibada kama tukio la waabuduji. Tunaangalia ibada kama nyenzo, kama silaha, kama kitu kimojawapo kitakachokusaidia katika mambo yale matano ambayo Mungu alinisemesha kwa upana sana, na mimi najaribu kudonoa donoa, lakini mambo yenye upana mkubwa sana. Huwa ninaona nikitulia, labda nina semina ya siku 8 mahali, yanapotiririka moyoni mwangu ndipo ninagundua ni mambo yanayohitaji muda wa kutosha, yanahitaji utulivu wa kutosha, yanahitaji umakini katika kuyasikia na kuyaweka kwenye matendo. Ibada. Kwa kawaida ibada ni kama tendo linalompa nafasi Mungu kupokea kutoka kwetu. Anapokea nini? Anapokea heshima, sifa, utukufu. Na anapokea kutoka kwapi? Anapokea kutoka kwenye yale matendo ambayo ametenda katika maisha yetu, matendo ambayo kwa imani yetu tunaamini haya tumetendewa na Bwana. Kwa sababu ya yale matendo makuu aliyotutendea, moyoni kwetu kunatokea mwitikio wa kuabudu, kunatokea mwitikio. Kwa tafsiri nyingine, ibada haijaandikwa kwenye kitabu cha sala. Ibada haiongozwi na mchungaji. Ibada iko moyoni mwa mwabuduji na inatokana na yale ambayo Bwana ametenda. Kama ibada ikiongozwa na mchungaji, kama ibada ikitoka kwenye vitabu vilivyoandikwa, uwe na uhakika kuna watu badala ya kumwabudu Mungu watakuwa wanataabika. Wakiambiwa piga makofi anataabishwa, akiambiwa simama anataabishwa, akiambiwa piga magoti anataabishwa. Lakini ibada ikianzia moyoni, kama iko moyoni mwa mwabuduji, na ibada hii ikitoka moyoni mwa mwabuduji, huyu mtu anayemwabudu Mungu kwa namna hii ndiyo anayestahili na mwenye sifa ya kuitwa hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu. Kwa nini anaitwa hekalu? Ni kwa sababu ana ibada ndani. Ni kwa sababu ana ibada ndani. Kwa tukipata watu 5, 6, 10, 100, 200 wenye ibada tayari ndani, tukichanganya pamoja tunaweza tukaleta matokeo.
Matokeo ambayo Mungu atajiunga na sisi kwenye ibada hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna waabuduji wenye sifa ya yale mahubiri ya Yesu kwamba Mungu anatafuta waabuduji halisi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 5, kitabu cha Kutoka sura ya 5, na ukisoma mstari wa kwanza nafikiri na wa pili, anasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili wakanifanyie sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa ruhusa Israeli ruhusa waende zao. Sasa unisikilize. Mungu alipoumba ulimwengu, alipokuumba na wewe, akaweka uzuri ulionao, akakupa vipawa ulivyo navyo, akakufanya kwa ajabu kama ulivyo leo. Hitimisho lake, yeye aabudiwe. Yeye aabudiwe. Ameweka madini, ameweka mito, ameweka kila kitu unachoona. Ameweka teknolojia kwa namna alivyoiweka. Ameweka baraka zilizoonekana ndani yako na ambazo bado hazijaonekana. Ameubariki ulimwengu huu kwa utajiri usiofahamika, usioisha, usioneneka. Ameweka vito vya thamani, madini ya kila aina, dhahabu, blue sapphire, kila aina ya madini ya gem, madini ya kila aina. Ameyaweka uzuri wote huo, lengo Mungu aabudiwe. Na vita iliyoko duniani katika ulimwengu wa roho, vita iliyoko kwenye miungu, vita iliyoko kwenye levo yoyote ya maisha ya mtu, iwe inapigana kwenye levo ya uchumi wako, ndoa yako, familia, nchi yako, ikihusisha miungu, miungu inapokonyana ibada. Uchumi wa nchi, baraka zilizoko kwenye nchi, vipawa vilivyoko kwenye nchi, kinachonyang'anyana katika ulimwengu wa roho ni nani aabudiwe? Ndio maana sahihi unapoona wewe una struggle kumwabudu Mungu, una struggle, unajisukuma, unapata ruhusa yenye masharti kutoka ndani yako mwenyewe, unashindwa kujiachia mbele za Bwana, unashindwa kuwa na uhuru mbele za Bwana, kumfanya Mungu akutumie kama hekalu. Nataka nikuhakikishie, kuna watu wana mwili kama wewe, wana fedha, wana vitu walivyo navyo. Sahihi wamepaki kwenye maukumbi ya starehe, wamepaki kwenye mabaa, na ukienda utakutana na gari za kila aina. Kwa nini? Utajiri wao na baraka walizo nazo zinamwabudu shetani. Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu duniani huku, ili Mungu awe Mungu wako, ni lazima awe Mungu wako kwa sababu umemwabudu.